Nje ya safina watu walikaa kama zamani, bado hawakuamini kwamba gharika ingekuja. Walicheka sana, wakacheka tena sana, lakini upesi waliacha kucheka. Mara moja maji yakaanza kuanguka. Maji yalimwagika kutoka angani kama vile unapomwaga maji kutoka katika ndoo. Nuhu alikuwa amesema kweli, lakini sasa ilikuwa wameshachelewa mno, na yeyote asingeweza kuingia katika safina tena. Yehova alikuwa amefunga mlango wa safina. Upesi mabonde yote yakafunikwa kwa maji mengi. Maji yakawa kama mito mikubwa duniani, yakaangusha miti na kupindua pindua mawe makubwa yote na kufanya kelele nyingi kutokea duniani. Watu waliogopa sana, wakapanda sehemu zinazoinuka zaidi. Afadhali wangemsikiliza Nuhu na kuingia katika safina pale ambapo mlango ulikuwa bado haujafungwa, lakini sasa walikuwa wamechelewa mno. Maji yakazidi kupanda juu sana. Siku 40 mchana na usiku maji yalimwagika kutoka angani. Yalifika hata kwenye vilele vya milima. Upesi hata vilele vya milima virefu zaidi vilifunikwa kwa maji mengi. Kama vile Mungu alivyokuwa amesema, basi watu na wanyama wote waliokuwa nje ya safina wakafa wote. Lakini kila aliyekuwa ndani ya safina alikuwa salama kabisa.